Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa itakayokufanya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kulia mwa screen yako, kisha gusa alama kengele itakayokujia. Kama bado hujawa mwanafamilia, usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana wiki hii ni issue ya Mwijaku pamoja na Harmonize. Of course Mwijaku amejiharibia kidogo tuseme, kwa sababu asilimia kubwa ya fanbase hawakuwa tayari kuwa naye sambamba kutokana na kile kinachoendelea. Matusi ambayo kamtukana Harmonize, lakini pia baadhi ya maneno ambayo aliandika katika page yake, wengi walimshusha thamani na kuona hafai kabisa. Lakini tunafahamu Mwijaku ni mtu ambaye huwa haishiwi, hashindwi na hakosi pa kuegemea. Kama kawaida anatafuta plan B nyingine tena. Tunafahamu kwamba plan A Kigoma, basi tutatafuta plan B. Lakini kwa bahati mbaya sana hii plan B anaitafuta sehemu ambayo kidogo ni kigingi. Tukubali tu kwamba si kila maisha tunayoishi hasa ya mastaa, kwa mfano, si kila maisha ya kistaa wanayoishi mastaa basi mastaa wote wataishi hivyo. Ni asilimia kubwa ya mastaa wataishi hivyo, lakini kuna wengine watakuwa tofauti. Kwa mfano, kuwa na watu wa kukuongelea, kuwa na watu ambao wanajadili maisha yako, wanaangalia moves zako na kila kitu kuhusu wewe, hiyo itakuwepo na itafanyika sana kwa baadhi ya watu. Lakini si kila star atapendelea kitu kama hicho. Ndicho kilichojitokeza kwa Ali Saleh Kiba, ndicho kilichojitokeza kwa baadhi ya wasanii wengine wakubwa. Kwa mfano, imekuwa ni wazi kwamba watu wengi sana wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini hii haiondoi ukweli kwamba kuna wengine ambao huwa wanafanya kitu kimoja kwa wakati husika, kikiisha wanaanza kingine. Ni watu ambao wamejitengenezea utaratibu wa kutochanganya mambo, wa kutokuwa na vitu vingi sana wakati mmoja. Sasa miongoni mwa wasanii hao ambao wamejichagulia mfumo wa kuchanganya vitu vingi kwa wakati mmoja na kubezi katika plani zao, katika focus yao ni Ali Saleh Kiba. Sasa bwana Mwijaku kaona sasa hivi ngoja nitafute upepo mwingine. Tunafahamu kwamba alikuwa anamzungumzia Harmonize, alikuwa anamzungumzia na Alikiba kwa wakati mwingine. Sasa kaona kwa Harmonize kidogo punch zimekuwa nzito, zimekuwa nyingi, sasa anataka kuhamia kwa Alikiba. Guess what? Sasa hizi ameshavaa uhusika wa Alikiba, na tunafahamu kwamba Alikiba ameachia nyimbo mbili kwa sasa ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Kuna Asali pamoja na Tile, ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Mwijaku ameamua kuvifanya ni kuruka navyo. Sasa anatumia nyimbo hizo kumpondea ama kumsema Diamond Platnumz kwamba kwa mfano ameandika moja kwamba mwambieni Mwambino aje ajifunze muziki mzuri huku kwa Alikiba. Sasa kitu ambacho wengi wameshusha kwenye comment kwamba huna jipya, tumekuzoea, ni moja kati ya watu ambao wanaenda kubadilisha mabosi kila uchao. Tatizo bahati mbaya sana ni kwamba unashindwa kula vizuri na watu wanaokulinda mjini. Alikiba amempa thamani kubwa sana Mwijaku katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano walienda Kigoma katika show yake akampa yeye kuwa ni main speaker, yani akiwa MC mkuu wa shughuli nzima. Ni heshima tosha na ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Mwijaku na kwa mtu kama Alikiba. So alipewa nafasi hiyo ambayo alitakiwa kuitumia vema na nadhani aliitumia vema. Lakini si hilo tu, hata hapa jijini Dar es Salaam ame hang out maeneo mengi na Mwijaku na kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya pamoja kuonyesha dhahiri kwamba ni mtu ambaye anamthamini. Lakini uzuri wa Alikiba alimzungumzia pia na H Baba kwamba watu wote hawa wanatafuta namna yao ya kula na wanatafuta upepo wao. Sasa kwa kuwa wao ndo wanazungumza maneno yao hawezi kuwabishia, lakini hana mlinzi kwa maana ya bodyguards, hana chawa na hatarajii kuwa naye. Sasa kitendo cha Mwijaku kutimba kwa Alikiba na kutafuta unafuu kwa Alikiba, watu wengi wanasema ameshapotea na hawezi kabisa kufanikiwa kwa nafasi hiyo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba havipendi ni kuwa na watu wanafiki, na Alikiba ni mtu ambaye anagundua watu wanafiki kirahisi zaidi. Sambamba na hilo, wengine wamekuwa wanapondea sana kwamba ni kwa nini Mwijaku anakuwa si mtu wa kutulia, si mtu wa kuonyesha thamani kwa watu ambao wanamthamini, si mtu wa kuenda sambamba.
Na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamejisacrifice ama wametoa wakati wao, wametoa muda wao kwa ajili yake na mambo kama hayo. Kiuhalisia kila mmoja anaumia kulingana na kile ambacho amekifanya kwa Harmonize. Sasa kibaya zaidi, wimbo wa Harmonize umetoka na ndani ya huo wimbo ndo kazungumza yale mambo yote ambayo alikuwa anayashare kwenye status, lakini mtu ana panic na anakuja kutukana na kuandika mambo ambayo hayafai kabisa. Huoni kama ni aibu ambayo inarudi kwa upande wake, na ni kitu ambacho hata mashabiki wa Konde Music Worldwide hawako tayari kukiona kikiendelea, hawako tayari kuendelea kumsifia, na wengi wanaandika kwamba hawamtaki Mwijaku, hawataki asogee, hata kama ameamua kuondoka basi aende, kwa sababu hata Harmonize pia hahitaji mtu yoyote karibu yake. Miongoni mwa vitu ambavyo napenda tuvijadili sana ni juu ya swala hili la Alikiba. Tunafahamu Baba Levo amewahi kuwa karibu na Alikiba na aliwahi kuzungumza, Alikiba alimchana live kwamba Baba Levo acha unafiki mbele ya mic za waandishi wa habari, mbele ya simu yake. Lakini kidogo Baba Levo yuko straight out, ni sio mtu wa kona kona sana. Akikusifia na kusifia, akikuchana na kuchana. Lakini ni tofauti na Mwijaku ambaye leo mbichi, kesho ameiva, kesho mwekundu, kesho mweupe. Bora kidogo Baba Levo nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Wakati mwingine unajulikana kabisa kwamba mimi niko sehemu fulani. Yeye alitangaza na kukubali kwamba ni chawa. Wengine walikataa uchawa, lakini ndio wamekuwa machawa zaidi baada ya kugundua kwamba mwenzao anazidi kushine na anaendelea kufanya maisha yake kupitia huo huo uchawa. Jambo moja zuri na la msingi ambalo watu wengi wanalizungumzia, wanasema kuna umuhimu mkubwa sana mtu kama Mwijaku kuangalia familia yake, mtu kama Mwijaku kuangalia mtoto wake, kwa sababu maneno anayozungumza saizi yanaweza akahisi yako sahihi sana, ndio anaweza akahisi yuko katika mazingira yake sahihi, sawa, lakini haimaanishi kwamba wale wanaokuja watakuwa salama sana kutokana na maneno anayozungumza, kwa sababu tunafahamu mitandao ya kijamii maneno yanayosema huwa yanaishi na yanadumu kwa muda mrefu sana. So kwa hiki anachokizungumza, wengi wanasema kuna hatari kubwa sana kwa familia yake, kwa sababu yeye mwenyewe anaingiza familia za watu kwenye maneno yake. Vipi mke wake atakuwaje salama ambaye anamsifia kila mara? Vipi mtoto wake atakuwa salama kweli ambaye pia anamzungumzia kila wakati? Ni mambo ambayo lazima tujiulize na kuyafikiria kiundani zaidi kwamba kile anachokifanya kitakuwa sahihi kwa game yetu, kitakuwa na afya kwa game yetu. Ni mambo ambayo kweli tunatakiwa kuyafikiria kiundani zaidi. Lakini breaking news ni kwamba tayari ameshaanza kusogea kwa Alikiba tena. Issue ni je, atafanikiwa kufikia level za kile anachokihitaji? Je, Alikiba anahitaji msemaji kwa sasa? Alikiba atakuwa tayari kumpokea kama yeye anavyofikiria? Maswali yote, majibu yote ya maswali hayo ni swala la muda. Sisi tuendelee kusubiri, tutajua kipi ni kipi na kipi kitakachojiri, kwa sababu Alikiba ni Alikiba, Mwijaku ni Mwijaku, na fan base ya Tanzania pia inawafahamu wa watu wote kwa uzuri kabisa. Wao watachuja, watapembua yupi waende naye, yupi wambakishe. Kwa yetu sisi ni macho na kushuhudia kinachoendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naona nafasi ya kuwa sehemu ya kile kinachoendelea. Kwa acha comment yako chini, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili tuende sambamba kila tunapoweka kila video hewani. Hatua TV with you everywhere.